Promover TV, a home of testimonies.
Kwa kweli kwaje sasa miujiza ipi ambayo ilifanyika?
Ndio huduma mimi sasa nimeshawahi kuombea watu wawili, watoto wakawa wamekufa dispensary hapa Buswelu kwa Mama Suzi. Mtoto hapo juu.
Kule chini kule.
Tumeshaombea mtoto alikuwa amekufa na akafufuka kwa miaka 2.
Alikuwa amekufa baada ya siku ngapi zilipita?
Nilifika pale saa 10, alikuwa amekufa saa 3 iliyopita. Maana kwa napeleka huduma kwenda kushuhudia, basi nikaitwa kwamba kuna mgonjwa hapa.
Amekufa.
Nikafika pale nikamwambia mimi nahitaji nimuombee. Nikambeba mabegani hapa.
Akiwa amekufa.
Amekufa.
Na uthibitisho wa madaktari.
Wana daktari mama mwenye dispensary Mama Suza anaandika wampeleka hospitalini mochari Seketule. Tukaomba pale sasa akaachia akapumua.
Huyo ni wa kwanza.
Huyu ni wa kwanza tukaanza kutafuta.
Mwingine ilikuwa ni mwaka gani huo pia?
Na sikumbuki mwaka, ila kwenye nani yetu yuko hapo kwa sababu tuna rekodi ambayo huwa ina matukio.
Okay, sawa, tutaziona hayo matukio.
Yeah.
Na mtu unatazama kama ambavyo unaona hizo image. Na mtu mwingine ilikuwa ni nani ambaye alifufuka?
Nimeombea watu wawili walikuwa wengine wamefungwa vichaa, wametoka kijijini Shinyanga. Amemaliza kwenda chuo kikuu akaugua kichaa. Kwa ajili yetu hapa amefungwa kamba. Tukamwombea Mungu amemfungua na leo amemaliza chuo kikuu Dodoma na yuko mzima.
Wow.
Anaitwa Ebeneza.
Bwana.
Mwingine hapa Bujingo, yani kwa mzee Mkonga tu hapa kuna anaitwa Veronica hapa. Kwenye nyumba kwa mzee Yohana pale alikuwa hapo binti mmoja alikuja hapa alikuwa aoni, tukamwombea akafunguliwa.
Kaona
Kaona macho. Kwa Mungu ametutumia katika huduma kwa mtambulisho wa miujiza. Kwa hiyo ni kanisa la miujiza tu ya kila namna.
hili kanisa.
Ndio linaitwa ni mlango wa uzima. Lakini hapa ukikanyaga hapa ni uzima tu.
Hongereni sana.
Matasa waliofungwa tumeombea watu matasa walikuwa hawana watoto, wameshapata watoto. Hawana ajira, tumeshafungua wakapata ajira. Nyota zao zimechukuliwa, wamesharejeshwa. Tuna watu 18 walioombewa ukimwi wakafunguliwa.
Watu wakiwa na virusi vya ukimwi na wakiwa wana vile vyeti kabisa vya hospitalini.
18 virusi vya ukimwi. Na wengine walikuwa vyeti viko hapa. Nafikiri viko hapa. Tusogezeni, vyeti viko hapa. Na vidonge vipo, anaenda kupima. Amekuja na ukimwi, tunamuombea.
Ngoja mwinjilisti avilete.
Baada ya kuombewa anaenda kupima, anaambiwa ameshapona, anarudisha vidonge na vyeti. Wengine wakawa na miaka 5, wengine miaka 6, wengine miaka 9 natumia vidonge.
Meombea wamepona.
Wamepona 18.
Kuna watu wanasema kuna ule ukimwi sijui wa kulogwa na wengine sijui nakuaje, ndio ambao watu wanapona ama ni huu ukimwi tu ambao ndio.
Ndio. Uwe wa kurogwa wanapona, usiwe wa kurogwa wanapona. Kuna ukimwi aina mbili, wengine ni uchawi na tumethibitisha hapa. Wengine kabisa ukimwi kabisa magonjwa hayo yote yanapona tu.
Mwinjilisti, tunaweza kuzileta hapa ili mtazamaji wetu aweze kuziona. Watu wa Mungu, tupo kanisani hapa, kwa hiyo kuna vitu viko hapa. Wow. Kwa hivi ni vyeti vya watu ambao
Wameombewa baadhi yao tu, walioombewa wakafunguliwa.
Amen.
Habari za huyu Yesu mtenda miujiza asiyebadilika jana hata leo milele.
Ni yeye yule yule.
Yule yule alitenda kipindi cha mitume na hata sasa.
Anatenda.
Kizazi mnaonisikiliza tu, zidini kumwamini Mungu, bado hajabadilika.
Hivi ndio vidonge
Vya kutumia vyo wanatumia makali.
vya kupunguza makali.
Unaweza tu wakaona tu watazamaji. Kwa mtu ameombewa, alikuwa anatumia vidonge hivi, baada ya kuombewa tayari Mungu akamfungua.
Watu wamepona.
Wamepona. Na wengine hapo unaona dozi zao kwa naendelea nazo hapa. Wengine wanaziko zaidi ya miaka natumia.
Yeah, okay. Naona hapa kuna watu 2012, 14, 13.
Kwa watu
Wow. Mungu wa
huyu ndo Yesu mtenda miujiza, Yesu aliyekufa na akafufuka, yu hai.
okay, 2010, 11. Hongereni sana baba.
Yeah.
Kwa mwajulishe tu kizazi kwamba Yesu yu hai.
Safi sana. Yesu yupo anatenda. Ni yeye yule. Watu wamekuwa wakiona hizi wanaona kama ni drama ama maigizo yanafanyika. Ni yeye yule yule. Mambo makubwa kama haya yanafanyika. Kwa nini watu hawamwamini Yesu bado? Unafikiri ni nini baba?
Hata kipindi kile Yesu wote hawakumwamini. Hata kipindi alikuwepo.
Ndio.
Kwa sababu wokovu ni neema ya Mungu. Ombi langu tu kwa kizazi cha leo, watu waamini kwamba Yesu yupo, yu hai. Lakini ni nyakati pia za mwisho. Wengi watashindwa kumwamini Mungu kwa sababu ya wakati tulionao. Ila ombi langu tu, Yesu ni wa kudumu, wa kuaminiwa.
Amen.
Ukiamini, hata unayenisikia hapa, ukiamini, haijalishi madaktari watu wameshindwa, lakini Yesu hajashindwa. Anasema yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Kwa mimi niombe tu ndugu zangu wasikilizaji, Yesu tumemthibitisha. Msiogope, mwaminini Mungu. Na wale ambao mlikuwa hamjamwamini, mwaminini Mungu. Labda niombe tu ombi kwa watumishi wenzangu tulioitwa madhabahuni.
Ndio.
Shida iliyopo, hatuoni matendo makuu ya Mungu. Wahubiri tulio wengi sasa hivi tunahubiri hadithi na sarakasi madhabahuni, porojo nyingi. Sasa Mungu aweza akathibitisha porojo na hadithi. Mungu anathibitisha neno lake. Hilo ndio ombi kwa watumishi wa Mungu. Na pia tujue kwamba Yesu anarudi, tutasimama mbele za Mungu na tutaulizwa. Ndio maana hukumu inaanzia kwa watumishi wa Mungu. Hilo ndio ombi langu kutoka watumishi wa Mungu.
Kwamba mtaulizwa juu ya kundi ambalo mlikuwa mnalichunga.
Kazi uliyoifanya tatoa habari.
Kwa sababu kuna kitu ambacho baba, mimi nikisoma Biblia najiuliza, mbona leo miujiza tuioni tu? Kama kina Petro, kina Paulo walifufua watu, lakini waliombea wagonjwa wakapona, wenye ukoma wakapona, viwete walitembea. Miaka hii leo hatuoni kwa wachungaji zaidi tu ya kuhubiriana tu hadithi kama ambavyo umesema, na miujiza imebaki kwa hawa manabii na tumebaki kuwapinga. Shida iko wapi ikiwa kwenu nyinyi wachungaji hatuoni miujiza, kwa manabii watu wanaona?
Ninachojua mimi,
Naam.
miujiza iko aina mbili.
Ndio.
Hata Musa alipoingia kwa Farao, hata shetani alifanya miujiza.
Kweli, ni kweli.
Kwa hiyo hata waitwa manabii waitwa, mimi najua sio miujiza yote ni miujiza ya Mungu.
Alitoa nyoka na wao wakatoa nyoka.
Wakatoa nyoka. Kwa hiyo basi, ombi langu tu kwamba kwa nini hatuoni miujiza kwa kanisa la
Sasa tunajuaje kwamba hii ni miujiza ya kutengenezwa fake na original baba?
cha kubumba? Hii huwa idumu, haina mwendelezo.
Aha.
Ndio maana wale nyoka walimezwa pale pale ikafutukwa.
Walimezwa. Papa.
Tengeneza muujiza wako, tengeneza watu, ile miujiza iwasaidie watu, kitu cha muda tu, hakuna kitu. Lakini muujiza wa Mungu unadumu. Kwa nini hatuoni miujiza kwa kanisa la leo?
Ndio.
Shida iko madhabahuni. Ninaposema madhabahuni ni sisi watumishi wa Mungu.
Ndio.
Biblia inasema wakatoka kote kote wakilihubiri lile neno, Bwana akalithibitisha kwa miujiza. Tukihubiri neno la Mungu madhabahuni la kweli, lazima Mungu athibitishe neno lake. Leo tunahubiri maneno yetu, hawezi akathibitisha maneno yetu.
Mimi nikushukuru sana kwa muda wako ambao umeutenga kwa ajili ya kufuatilia wito wangu. Na leo ikiwa ni siku nyingine na ni nzuri tena, baba yetu hapa ameshare maneno mazuri sana vile Mungu aliweza kumuita na vile alivyoweza kusema naye. Miujiza ni mingi ambayo inafanyika hapa, haya sio maigizo. Ukiwa na akili za kijinga unaweza kuona ni maigizo, lakini Yesu yupo anatenda. Ni yeye yule jana, leo na hata milele. Imekupendeza mahojiano haya, wewe unaweza ukawasambazia na wengine wakaja Promover TV wakafuatilia mahojiano mazuri kama haya wakajengeka.
Je, Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.
Promover TV, a home of testimonies.